Yangu naitwa Dr. Samuel Jacob Rweyemamu, ni mfanyakazi wa taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo ambayo inaitwa Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
Je, magonjwa ya moyo yanatibika?
Nachoweza nikasema yako baadhi ambayo yanaweza katibika na mengine ambayo tunasema hayatibiki, ila tuna control. Una control ili mtu aweze kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo sasa ili yatibike nategemea yamesababishwa na nini. Kwa mfano nimesema kwenye ukuta wa nje inaweza ikasababishwa na TB na ule ukuta wa nje ukajaa maji. Kwa hiyo tukimtibu TB hiyo hali inaisha kabisa. Nimesema lingine kwenye kutibu inaweza ikasababishwa na magonjwa mengine kama viral infection. Mtu ambaye anapata viral infection, anapata viral myocarditis, hasa watoto, virus ikiisha anakaa vizuri. Na pia nafikiri hata hii COVID-19 imesababisha sana magonjwa ya moyo. Kuona ile COVID-19 ikiisha mgonjwa akapona vizuri anarudi kama kawaida. Lakini kwa ujumla magonjwa haya ambayo ni non communicable kwa ujumla wake, na ikiwa magonjwa ya moyo, yale ni magonjwa ya kudumu nayo. Sio kama malaria kwamba ukimpa dawa fulani biashara imeisha. Utamtibu kila mwezi, utakunywa dawa kila siku, na hiyo naishia sana kwa sababu kuna watu wanawadanganya, hasa wao wa tiba mbadala na waganga wa kienyeji. Watu wanakuja kabisa baada ya kuja kwa daktari ndio kwa mganga wa kienyeji, anamwambia atatibu pressure. Lakini pressure hatuitibu kabisa ikapona, ndio maana kunywa dawa kila siku. Sana sana tuna control kusudi macho yasiharibike. Tuna control pressure yako ibaki katika hali ya kawaida kusudi usipate kiharusi. Tuna control pressure yako ibaki ya kawaida kusudi figo zisiharibike. Tuna control ili kusudi mwili wako ubaki vizuri na moyo wenyewe usiathirike, usitanuke, mishipa ya moyo isizibe. Kwa hiyo hakuna tiba ya kusema kwamba nitakupa ugonjwa upone kabisa. Utakunywa dawa na wewe. Kwa hiyo sana sana kama kuna vitu ambavyo vimesababisha ambao tunaita secondary hypertension. Kwa sababu hypertension haina gawanyika mara mbili, kuna primary na secondary. Secondary maana yake kwamba una kitu kingine nyuma yake ulipopata ukapata pressure. Kwa mfano ukianza kupata goiter ambayo tunaita hyperthyroidism, ukafanyia operation ya goiter ikaondoka, au tukakupa dawa vile vichocheo vikarudi katika hali ya kawaida, pressure itaisha, itapona. Au umepata shida ya figo, figo ikatibiwa ikapona, ingawa na yenyewe ni shida kwa sababu ukianza na figo unaweza kupata pressure, na ukipata pressure unapata figo. Kwa hiyo ni kipi unakitibu? Kwa hiyo kile ambacho kimesababisha ukikitibu kikapona, pressure inaweza ikaisha. Au nimezungumzia kwa mfano akina mama wajawazito wanapataga shida ya pressure na shida ya moyo kutanuka, tunaita peripartum cardiomyopathy. Ile hali ya mimba ikiisha, ukampa dawa, baada ya miaka kadhaa ukiwapima unakuta around 90% wanapona, wanarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kile kinachosababisha kikiondoka ndio unaweza ukapona. Lakini kwa mfano umelisi pressure kutoka kwa baba yako na mama yako, maana yake non modifiable risk factor. Kwa hiyo hakuna jinsi ya kuponyesha hiyo. Lakini labda ulikuwa na kilo 150 na unapata kwenye kilo 150, 110, 130, ukapunguza uzito. Nimwambia awali kuna mgonjwa ambaye alikuwa na kilo kama 120, alianza na dawa nyingi, sasa anatumia dawa moja. Kwa hiyo unaweza ukakuta ukipunguza uzito sana ukabaki hali ya kawaida, basi pressure inaweza ikaondoka, na ukazingatia kufanya mazoezi, ukazingatia chakula, unaweza pressure ikaondoka. Lakini kwa ujumla magonjwa ya moyo ni non communicable disease, ni magonjwa ya kudumu kabisa ambayo mtu lazima aende kwa daktari mara kwa mara bila kudanganywa na mtu yoyote.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.